Mwanzo wa filamu anaonekana mwamba mmoja akimpelekea moto huyu dada. Bwana harusi anamuaga demu wake wa zamani. Mara anakuja mdada mwingine, yani hapa ni bibi harusi anamfumania bwana harusi siku ya harusi yao. Ndoa ikaishia hapo hapo kwa sababu ilikuwa ni pigo au kisu cha moto katika moyo. Hata ungekuwa wewe, hebu fikiria inavyouma, maumivu yasiyoelezeka. Ukisikia mapenzi yanauma, ndio hii. Huyu dada anaitwa Raina na anayembembeleza hapa anaitwa Alvina, ni mdogo wake. Baada ya miezi kadhaa kupita, Raina anaonekana akibanjuka na mwanaume mwingine, ni kama aliyesahau maumivu yaliyopita. Ameamua kuruka tu na wanaume, yani ile one night stand ambapo walikutana baa tu na mwanaume huyu, na huyu mwanaume anaitwa Eric. Wote wanaonekana wana mizuka mingi na kila mtu ana hamu na mwenzie. Baada ya mikito ya usiku kucha, asubuhi imefika. Eric anajikuta kitandani amelala peke yake. Anajaribu kuangalia kushoto na kulia, Raina hakuwepo, ameshasepa kitambo sana. Baada ya muda, Eric anampigia simu Raina ili hata amshukuru kutokana na penzi alilompa usiku. Kweli simu iliita kwa Raina, lakini Raina akawa anaishia kuiangalia tu na kuiacha, haokoti kabisa. Basi Eric ya kuchoka kabisa aliendelea kupiga simu, lakini huku kwa Raina tunaona ameseviwa fling. Fling maana yake ni kiburudisho cha muda mfupi au mpenzi asiye wa muda mrefu, yani unakula naye raha muda mfupi na kisha mnaachana. Ina maana kwa Raina tayari yeye alishamalizana na Eric, lakini Eric bado anaendelea kumpigia simu tu. Kwa hiyo huyu dada anachezea wanaume, moyo wake una ganzi, hapendi tena. Hii ni kutokana na lile tukio alilofanyiwa, kwa hiyo kawa sugu, na yeye anaamua tu kuchezea hisia za wanaume na kisha anaachana nao. Mwamba anajiuliza kulikoni, mbona bado mrembo apokei simu? Au ile siku sikumfurahisha hakufika mlima Kilimanjaro? Basi siku kadhaa zikapita, hatimaye leo Eric anaonekana yupo hapo dukani kwenye duka la vinywaji, akaendelea kuchagua chagua vinywaji, lakini muda mfupi baadaye Raina naye akaingia dukani hapo, akawa bize tu, kuna oda yake ameifuatilia. Akiwa anaendelea kuongea na muhudumu, ndipo Eric akawa amemuona, na walipoonana Eric anajaribu kumuuliza, ni wewe, mbona upokei simu zangu? Raina anajifanya amemsahau na kudai kwamba hamjui na hana mpango wa kuendelea kuongea naye. Eric anapolazimisha kuendelea kuongea naye, Raina anamwambia usinisumbue, achana na mimi, kama tulikutana hiyo siku basi tumemalizana, usinitafute tena, sitaki usumbufu. Kisha akaondoka kwa dharau eneo hilo. Sasa leo Raina akiwa jikoni anakatakata nyanya, mara anasikia honi ya gari ile kutoka nje, kumbe ni mdogo wake Alvina. Huyu mdogo wake Alvina amerudi home leo. Hii ni baada ya kuwa vacation kwa zaidi ya miezi miwili. Ndio tunajua kwamba Raina kumbe anaishi na Alvina mdogo wake. Basi wakafurahia kwa pamoja kuonana tena mtu na dada yake, na kisha wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Alvina anasema, dada, nilimisi sana utamu wa chakula chako, huwezi amini, wakati nipo huko safarini nilikuwa natamani nirudi tu nyumbani, na hata leo nikiwa narejea nilikuwa natamani tu niwahi kufika ili nile chakula chako. Basi wakataniana pale, akataka kwenda jikoni kuangalia chakula, dada yake akamkataza akamwambia, no, nenda kaoge kwanza, umechoka, na kisha ukishaoga utakuta chakula nimesha kuandalia. Kweli baada ya muda mfupi baadaye wawili hawa wanaonekana pamoja mezani wanakula chakula, na mdogo wake Alvina kama kawaida yake akawa anasifia chakula cha dada yake ya kwamba dada yake ni fundi sana kwenye mapishi. Dada anafurahi pia akisema, muone, haujaacha tu mambo yako, yani ucheshi wako ni ule ule. Basi wanafurahia pamoja chakula kilichopikwa. Sasa wakiwa hapo wanaendelea kula, si akapiga tena yule jamaa. Mwamba hakati tamaa kabisa, lakini Raina apokei simu mpaka Alvina mwenyewe anabaki anamuuliza, kwa nini dada upokei simu? Huyo mtu anakupigia simu. Raina anamjibu kuwa huyo ni mwanaume msumbufu tu na ananisumbua kila siku, huwa simpokelei simu makusudi. Alvina anasema usifanye hivyo dada, usiwe sababu ya maumivu kwa mtu mwingine. Ruhusu moyo wako, kama ni kumpenda mpende, kwani ana kasoro gani? Dada anasema wewe ni mtoto mdogo sana, bado huna upeo wa kutosha kuhusu wanaume. Wanaume ni wale wale tu, wote pasua kichwa. Siko tayari kumpenda tena mwanaume yoyote. Basi baadaye Raina anaonekana hapa akiwa ametulia sebleni. Alvina anakuja hapa na baada ya kufika anashangaa kuona simu ya dada yake ikiwa inaita, lakini dada bado hana mpango wa kupokea simu hiyo. Hadi Alvina mwenyewe anabaki anashangaa tu dada yake ni kwa nini amekuwa mgumu kiasi hicho. Inabidi amuulize tu, dada, kulikoni? Mbona upokei simu za watu? Dada yake anasema huyu ndo yule yule mwanaume niliyokuambia, alikuwa ni kiburudisho tu cha siku moja, sina mpango naye tena. Alvina akauliza, sasa dada, kama kweli alikuwa ni kiburudisho cha siku moja tu, ulimpa nini mwanaume huyu mpaka anashindwa kukusahau? Dada yake anamjibu hiyo haikuhusu, na wote wakacheka pale. Dada akaendelea kumkandia mwanaume huyo kwamba hana mpango naye na anajisumbua tu kumpigia simu.
Baadaye kidogo Raina anaonekana anamfungulia mtu anayegonga mlango na anashangaa kumuona Eric tena. Eric amekuja mpaka nyumbani, umefuata nini nyumbani kwangu? Eric anajaribu kumbembeleza Raina ili aweze kulegeza moyo waweze kuendelea na mapenzi, lakini Raina anasisitiza kwamba tulishamalizana, sikutaki tena wala sikulenga mapenzi kwako, sahau yaliyopita na uondoke kwangu. Eric bwana ni king'ang'anizi, anajaribu kujieleza tena na tena, lakini Raina anamkaripia kwa ukali na kisha anafunga mlango kwa hasira akimwacha Eric pale nje kwenye hali ya maumivu na tahamaki. Eric mwenyewe anabaki anajishangaa tu, kwani shida ni nini? Leo hii Alvina ambaye ni mdogo wake na Raina anaonekana hapa dukani akichagua chagua manukato. Punde si punde akaingia Eric na bashasha tele, akawasalimia wote na zaidi akaonyesha tabasamu na shauku kwa huyu mrembo aliye mbele yake. Anaonekana kama amevutiwa na mrembo huyo, akamsalimia kwa mazingatio sana, akimsifia jinsi alivyo mrembo. Alvina wakati huo akabaki ameduaa tu, anajisikia kucheka na aibu kwa wakati mmoja. Eric akazidi kumsifia mrembo, mwisho akamwomba namba za simu, na baada ya hapo akatoa taarifa kwa mhudumu kwamba bidhaa alizochukua huyu dada nitalipia zote. Akawa anamtazama kimatamanio pale dada wa watu mpaka akaona aibu. Da, sijui itakuwaje hapa, maana huyu mwamba tayari ameshalamba sukari ya dada yake na Alvina. Sasa siku ya leo Alvina anaonekana akijipodoa hapa, yupo kwenye dressing table, anaonekana amependeza sana mpaka dada yake Raina mwenyewe anashangaa. Anasema huyo ambaye unaenda kukutana naye anaonekana ni mtu makini sana. Kila laheri mdogo wangu, na kuombea mema ukafurahia good moments. Baadaye Eric na Alvina wanaonekana wakiwa wamekaa sehemu tulivu wakitazamana kimahaba. Alvina anachekacheka tu pale, wakati huo mhudumu anaendelea kuwahudumia kwa vinywaji. Aisee, mapenzi ni matamu bwana, asikwambie mtu babu. Basi walifurahia pamoja na kuzungumza mengi, na zaidi ni kuhusu safari yao mpya ya mahusiano. Mwamba alirusha ndoano zote kwa bibie na bibie hakuchomoa kabisa. Anawezaje kuchomoa mbele ya mwanaume huyu ambaye licha ya kuonekana kuwa ni handsome boy, lakini umate umate upo. Eric anampeleka shopping na kumnunulia mazaga kibao bibie, mpaka dada yake anabaki kuwa na wivu tu, maana bibie alirudi nyumbani na mzigo wa kutosha. Hii ni baada ya kupokelewa na dada yake, wakabaki wanashangaa pale jinsi bidhaa zilivyo nyingi na zimenunuliwa kwa siku moja tu na mwanaume huyo. Akamwambia mdogo wake awe tu makini, maana wanaume hubadilika sekunde tu, aangalie asije akatumika tu kisha akatupwa mbali. Alvina hakuonekana kujali hilo, akapotezea. Leo Alvina na Raina wanaonekana wakiangalia movie pamoja, lakini Alvina hayupo hapo, mawazo yake yako mbali sana, anachati na mwanaume wake mpaka dada yake akakasirika sana, maana alikuwa akimsemesha hajibu. Alvina akabaki akiendelea kuchati tu na Eric. Dada yake aliondoka kwa hasira. Chezea mapenzi ya mwanzo wewe. Kila mara Eric alikutana na Alvina na kusisitiza kwamba anampenda na yupo tayari kumuoa anytime. Hakuchelewa bwana, leo hii anamvisha pete chapchap. Furaha aliyoipata Alvina ilikuwa haielezeki. Akaja mbio mbio nyumbani huku vidole vikiwa juu juu, akimwonyesha dada yake pete, na wote walifurahia kwa hatua hiyo nzuri, wakapiga kelele za shangwe. Leo hii Alvina anaonekana anafanya maandalizi ya kupokea ugeni. Ugeni wenyewe sio mwingine ni Eric ambaye anakuja hapo nyumbani ili aweze kukutanishwa na dada wa mpenzi wake. Kasheshe kweli kweli, sijui nini kitatokea. Baada ya Eric kufika na kupokelewa, Raina anapigwa na butwaa sana kumuona Eric. Alvina anachukua nafasi hiyo bila kuchelewa, anamtambulisha Eric kwamba huyu ndiye mpenzi wake na huyo ndiyo mchumba mwenye nia ya kumuoa. Dada yake mwenyewe anabaki anashangaa, yaani Eric anataka kumuoa mdogo wake. Eric naye pale akazuga kama hamjui kabisa Raina na anamsalimia, kisha Raina hakai sana, anaondoka zake na kuwaacha wenyewe, maana hilo so halielezeki kabisa. Leo hii Eric anaonekana akiwa nyumbani kwake na anaelekea mlangoni, maana kuna mtu anagonga. Alipofika mlangoni akamfungulia yule mtu, na huyo mtu aliyekuja sio mwingine, tunamuona hapa Raina dada yake na Alvina. Amekuja hapa kuchimba mkwara kwa Eric kwamba aachane na mdogo wake mara moja, hawezi kuwavua nguo wote wawili. Baada ya mkwara huo mzito, Eric anashangaa huyu mwanamke vipi sasa, kama yeye alinikataa anataka nini tena kwangu? Mimi nimeshaamua kuwa na mdogo wake. Eric akabaki anacheka tu, anashindwa kabisa kumwelewa Raina. Tangu hapo Raina akawa ndio anapiga simu zaidi kwa Eric. Lengo lake lilikuwa ni kutaka kumbadili Eric mawazo ili aachane na mpango wa kumuoa mdogo wake na kisha amuoe yeye, lakini ni zamu yake kuteseka kwa sasa. Eric apokei kabisa simu zake. Baada ya simu nyingi akashindwa kuvumilia, akamtimbia tena Eric maskani kwa mara nyingine. Safari hii alikuwa mpole sana, amekuja kumwomba msamaha Eric ili amsamehe waendelee pale walipoishia, lakini Eric anakaza kiume. Raina anajaribu tena na tena, lakini Eric Mkataa moja kwa moja. Raina anaondoka kinyonge, na wakati anaondoka nje anakutana na mdogo wake Alvina akiwa anaingia kwa Eric. Wakati huo pale nje Raina alimpita tu Alvina kama vile hamfahamu. Hata mdogo wake alipojaribu kumsemesha dada yake, dada mtu akadrive away bila kumjibu. Alvina alipomuuliza Eric kulikoni, Eric akamjibu kisiasa tu ili mambo yasiwe mengi, akiepusha uhasama. Uhondo unazidi kukolea kweli kweli. Leo hii Raina anaamua kupasuka ukweli wote ya kwamba yule mwanaume ambaye mdogo wake alikuwa anaona akipiga simu mara kwa mara na simu zake zilikuwa hazipokelewi ndio huyo Eric. Alvina anapigwa na butwa kweli kweli na inamchoma sana moyoni kusikia stori hiyo. Anajiuliza mwenyewe imekuwaje sasa, mbona sielewi? Dada, unaweza ukanifafanulia vizuri zaidi? Dada yake anamcheka tu na kusema, nilikuambia mdogo wangu, wanaume ni nyoka tu. Hata kwa huyu nilishakwambia sio mtu wa kumtilia maanani sana. Ona sasa anataka atuvue chupi wote ili nafsi yake ifurahi, huenda anafanya kisasi. Alvina akili haikumkaa kabisa, akaona akutane na Eric ili amuulize kile kilichosemwa na dada yake. Je, kina ukweli gani? Eric alikuwa mkweli, alieleza mwanzo mpaka mwisho, lakini alisisitiza kwamba kwa sasa anamtaka yeye na sio dada yake kwa sababu alishampotezea. Baada ya hapo tunaona hali si shwari. Wakati huu mtu na dada yake wanarushiana maneno makali, kila mmoja akijinasibu kwamba yeye ndiye anayestahili kuwa na mwanaume huyo. Raina anaonekana kama anataka kurudisha mahusiano kwa kigezo ya kwamba yeye ndiye aliyeanza kulala na mwanaume huyo, huku Alvina yeye akisema mimi ndiyo akanivisha pete kabisa na anataka kunioa. Basi mjadala unakuwa mkubwa sana, hawaelewani bado. Sasa leo hii mvutano ukiwa bado unaendelea, Alvina anamlingishia pete dada yake Raina akidai ya kwamba Suni anaenda kuwa mke wa Eric, huku Raina naye akidai mimi ndio niliyeanza kulala naye, kuwa na adabu we mtoto. Alvina akaona arudi tena kwa Eric, maana mambo yamekuwa mengi mpaka yanamchanganya. Yupo hapa anataka kuujua ukweli zaidi, anataka kufahamu kwamba Eric anampenda nani kati yao. Hii ni baada ya dada yake kujinasibu kwamba Eric mwenyewe anamzimikia. Sasa yupo hapa kutaka kujua ukweli kutoka kwa Eric kama bado anampenda dada yake. Basi Eric akaeleza ukweli kwamba mwanzoni alipambana sana ili aweze kurudisha mapenzi kati yake na Raina. Sasa hilo likawa ni kikwazo kiasi ambacho halikuwezekana. Baada ya kuona Raina anamkataa kabisa na hata baada ya jitihada nyingi zilizofanyika bado Raina akionekana kukaza, akionekana hamtaki na kumnenea maneno mabaya mabaya yenye kukatisha tamaa, basi Eric akaona isiwe tabu, ndipo alipoamua kumtumia Alvina kama chambo na alitaka awe naye kwa ajili ya kuweza kumkaribia zaidi dada yake. Aliamini kama atakuwa na Alvina basi pia atatengeneza ukaribu kati yake na Raina na pengine watachukua nafasi hiyo ili kuombana msamaha. Kwa hiyo hapo alitaka kumtumia Alvina kama chambo, lakini baadaye akajikuta anampenda tu Alvina na taratibu mapenzi yake kwa Raina yakaanza kupungua na hatimaye nguvu ya mapenzi ikamtuliza kwa Alvina na hamtaki tena Raina. Alvina aliposikia kwamba alitumika kama chambo, hakutaka tena kubaki hapa, akakasirika sana na kuondoka huku akisema, Eric, naomba usinitafute, achana na mimi, futa namba yangu. Baada ya kutoka kwa Eric, Alvina anarudi nyumbani na anapitiliza chumbani. Hata dada yake amemuona kama kisiki tu, hajamsalimia kabisa. Ameingia chumbani akiwa analia huku dada yake akistaajabu. Baada ya muda dada yake akamfuata chumbani na akawa anamsemesha zaidi akimwambia kwamba nilikwambia hamtadumu, vina muda basi. Tatizo mdogo wangu, wewe ni mbishi, hukutaka kunielewa, nilikwambia hakuna future ninayoiona kwenu. Alvina kwa ukali ikabidi amtimue dada yake pale chumbani. Leo hii Raina amevaa amependeza na amekwenda moja kwa moja kwa Eric na kusema kwamba amefurahi kuona Eric amefanyia kazi ushauri wake wa kutaka aachane na mdogo wake na kisha warudiane wao. Lakini Eric anaonyesha kwamba hapana, bado hamtaki, na kisha anamtimua Raina pale nyumbani atoke kabisa na mlango anamfungia. Silete mazoea, mimi nishampenda mdogo wako. Alvina ameumia kiasi kwamba anashindwa kuvumilia kabisa hapa nyumbani tena pamoto. Akaona haiwezekani kuendelea kubaki hapa, akabeba tu begi lake na kuamua kuondoka hapa nyumbani. Dada yake akajaribu kumzuia, lakini Alvina anamwambia kaa peke yako na ulizike, naondoka zangu mie. Lakini muda mchache tu baada ya Alvina kuondoka nyumbani, Eric anaingia hapa moja kwa moja. Anapokuja hapa, Raina anampokea kwa bashasha akijua Eric amemfuata yeye, lakini baadaye Eric anamwambia nipo hapa kwa ajili ya Alvina, namuulizia yuko wapi, nataka nizungumze naye. Raina anapojaribu kujisogeza sogeza, bado Eric alionekana kuonyesha msimamo wake, yuko hapo kwa ajili ya Alvina. Baada ya kuona Alvina mwenyewe hayupo, basi akaamua kuondoka. Wakati huo Raina akabaki anashangaa tu. Baada ya kutafutana kwa muda, Eric alifanikiwa kukutana na Alvina na wakazungumza, akamwomba msamaha na Alvina akakunjua nafsi, wakawa wamesameheana pale, wakakubaliana kusahau yaliyopita na kuganga yajayo. Sasa hapa leo wanaonekana wakiwa pamoja wanacheza pool table nyumbani kwa Eric. Mapenzi yapo katikati yao na sasa Alvina ana amani tena.
Mara ghafla akaja Raina. Walipomuona Raina wakajiuliza like huyu naye kafuata nini tena? Lakini Raina akasema amekuja hapo kwa wema tu, wala hajajia mabaya. Amefikiria kama dada na ameamua kuwa na moyo mmoja wa kujiweka pembeni na penzi hilo, na sasa anatoa baraka zote kama dada kwa wawili hao kuendelea kupendana na kubariki kwa 100% mchakato wa ndoa waliouanza. Basi wanakumbatiana pale kwa furaha. Kifuatacho ni mipango ya ndoa kukamilishwa. Hatujaonyeshwa ndoa ilivyofungwa, lakini huyu Alvina kwa sasa ni mke wa mtu tayari. Hapo akiwa amekaa na dada yake, amani imerejea kwa wote, wanaonekana kuwa na furaha. Kisha Alvina anamwambia dada yake kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye anampenda sana na anamuhitaji mara kwa mara, amekuwa akimuulizia vipi amkutanishe naye. Dada yake Alvina safari hii anayeyusha barafu la mikazo, anaamua kukubaliana tu na mdogo wake kwa moyo mmoja, amkutanishe tu na huyo mwanaume. Baadaye kidogo tunaona huyo mwanaume akiwa amekuja hapa nyumbani, tayari ameshakuwa mchumba wa Raina. Kwa hiyo hapa amekuja kumchukua mchumba wake, kuna mahali wanaelekea. Basi raha iliyoje mioyoni mwao, Raina ameshapatikana kwa mwanaume mwingine. Mwisho wa picha, Raina anaonekana akivishwa pete ya uchumba na mwanaume wake. Penzi limeshakolea na suni watafunga ndoa. Na huu ndio mwisho wa movie hii inayoitwa Love and Jealous. Unaweza kuitizama full kupitia linki ambayo nimekuwekea kwenye description. Niambie umejifunza nini kutoka kwenye tambara hili? Ni yapi maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni yule yule storyteller wako Lungutz, na hii ni Wajanja Studios.